Mwenyezi Mungu. Hatimaye nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya ndani ya taifa letu na nje ya mipaka ya taifa letu la Tanzania. Hongera sana mama. Vile vile nimpongeze tena Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi ambayo nimeisema ni kubwa. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amegusa maeneo yote ambayo ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Amegusa kwenye eneo la elimu, amegusa kwenye eneo la afya, amegusa kwenye miundombinu ya barabara, amegusa kwenye maji ambayo tunaambiwa bila maji hakuna maisha, maji ni uhai. Haya maeneo yote ameafikia kwa kiwango kikubwa sana. Tuna kila sababu ya kumpongeza mama kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Sambamba na hilo, niwape pole wa Tanzania kwa kadhia kubwa iliyotokea ndani ya taifa letu kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mvua zimenyesha nyingi kila kona na hatimaye kuharibu miundombinu ya barabara kwa kiwango kikubwa, ambayo miundombinu hii ya barabara kwa kiwango kikubwa ilikuwa imetengenezwa sehemu nyingi sana. Pole sana Mheshimiwa Rais, pole sana Mheshimiwa Mchengerwa, kwa sababu hii ni kazi ambayo inabidi uifanye baada ya mvua hizi nyingi zilizonyesha. Pole sana Mheshimiwa Mchengerwa na naibu wako waziri na katibu mkuu, na hasa wewe mwenyewe binafsi kwa jimbo lako la Rufiji. Jimbo la Rufiji hali ile ni mbaya mbaya mbaya, haijawahi kutokea, pamoja na maeneo mengine yametokea. Kwa mfano ukienda kwenye mkoa wetu wa Lindi, na hapa nataka nitumie fursa hii kuwapa pole watu wa mkoa wa Lindi au wananchi wa mkoa wa Lindi katika majimbo yote na hasa manispaa ambayo ina majimbo mawili, jimbo la Lindi mjini na jimbo la Mchinga ambalo ndilo jimbo langu kwa mafuriko. Na katika jimbo la Mchinga watu wawili wamepoteza maisha wakiwa wanavuka kutoka eneo moja Mchinga 1 kwenda Mchinga 2, na sasa hivi wameshazikwa. Tunaombea kila laheri, Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa salama. Sasa leo nitachangia maeneo makubwa mawili kwa matatu: eneo la elimu, eneo la afya, pamoja na kwenye miundombinu ya barabara. Tunajua na tunaamini kwamba elimu ni haki ya mwanadamu. Elimu ni haki ya mtoto wa Kitanzania. Bila elimu hakuna chochote. Na hapa nataka mtambue ya kwamba hata kiongozi wetu ndani ya imani yetu alipoambiwa aongoze hawa waamini wa Kiislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa hayo mamlaka na Mwenyezi Mungu, alisema mimi sijui kusoma. Akasema hapana, utaweza tu, nitakufanya ujue. Na kitu cha kwanza akamteremshia ile aya, Ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa, kwamba nenda soma kokote uendako, soma mpaka China uitafute elimu. Na elimu hii utakayoitafuta sio elimu ya dini tu, bali elimu yote. Nini maana yake? Kuonyesha umuhimu wa elimu kwa mwanadamu. Na Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hili akasema lazima nihakikishe kwamba watoto wa Kitanzania wanapata elimu. Akaondoa ada. Baada ya kuondoa ada, sasa hivi elimu ni bure kuanzia awali mpaka kidato cha sita. Na hata kule vyuo vikuu ina maana kwamba ada zipo, yani kule vyuo vikuu maanake wameongezewa viwango na watoto wengi sasa hivi wanasoma kwa kupitia hiyo kwa kupitia mikopo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameitoa. Tunakupongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kabla ya hapo wanafunzi walikuwa 425,713. Wameongezeka zaidi, sasa hivi wamefikia 156%. Hiki ni kiwango kikubwa sana. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hayo, kwenye eneo la elimu sasa tukienda kwenye jimbo langu la Mchinga. Jimbo la Mchinga nina shule za sekondari zipatazo 12. Ndani ya shule hii mahitaji ya walimu ni 198, waliopo 102, ambao ni pungufu ni 96. Sasa tunaiomba serikali, pamoja na kwamba mama amefanya jitihada kubwa sana za kutoa vibali vya ajira kwenye eneo la elimu na kwenye eneo la afya, lakini pamoja na yote, kwa sababu changamoto ni kubwa sana, inaonekana hata hicho kiasi ni kidogo sana, ni kidogo sana. Kwa hiyo tunaomba ajira zitakapoongezwa, vibali vitakapotolewa, tufikirie jimbo letu la Mchinga ambalo lina upungufu mkubwa wa walimu. Sasa tukienda kwenye shule za msingi, mahitaji waliopo ni 237, pungufu ni 162, na shule zilizopo ni 43. Tunaomba nalo ili mtufikirie kwa mapana yake. Sambamba na hilo, kuhusiana na swala zima la afya, tukienda kwenye afya nako tuna mapungufu makubwa, tena makubwa sana, nako tunahitaji vile vile tupatiwe wataalamu kwa ajili ya eneo hilo. Na ni hapa narudi tena nyuma. Kwa mfano kwenye shule za msingi kule, nataja mfano wa shule moja tu. Shule moja ya Kilolambwani ina mwalimu mmoja tu, mwalimu mmoja tu, na mheshimiwa naibu waziri wakati akiwa naibu waziri Ndejembi alifika pale. Kwa hiyo tunaomba mtuangalie kwa jicho la huruma. Sasa baada ya kuyasema hapo, naomba muangalie masuala ya kiutawala. Kwenye masuala ya kiutawala, ninachoomba, sisi jimbo la Mchinga tulikuwa kwenye halmashauri ya Lindi vijijini, tukaondolewa kutoka Lindi vijijini tukapelekwa manispaa. Kwa hiyo tunapoondolewa kutoka vijijini kupelekwa manispaa, Mheshimiwa Waziri, angalieni maslahi ya watumishi wanaobaki. Kitu kilichotokea, maslahi yote, nikiwa na maana kwamba maslahi yale ambayo ilikuwa wawapatie jimbo la Mchinga ambalo lilikuwa Mtama, mpaka leo bado wanapeleka Mtama. Stahiki za watumishi bado zinaenda Mtama, ina maana hawa mpaka leo hawajalipwa, hata pesa za uhamisho zinakwenda huko Mtama, OC zinakwenda huko Mtama, na bado kama manispaa wanapewa kiwango kile kile kabla ya sisi jimbo la Mchinga kuhamishiwa manispaa. Tunaomba hili liangaliwe. Ushauri wangu, stahiki zile zote wapatiwe haraka iwezekanavyo. Sambamba na hilo, pesa zile ambazo zinatakiwa zije manispaa kuanzia sasa, mara baada ya kuhitimisha hiyo bajeti, Mheshimiwa Mchengerwa, waziri mahiri, waziri msikivu, waziri unayejali maslahi ya wananchi wako unaowaongoza, tunaomba hizo pesa zije manispaa badala ya kwenda eneo jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana, naunga mkono hoja.
Mama Salma, hiyo ya pili. Dr.